Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Yusuf bin Muhammad wa Kidago, Sheikh Hamisi Meli, Imam Sheikh Juma na mashekhe wote wa kata. We Sheikh Yakubu ni mjumbe wa baraza la mashekhe Kinondoni. Sheikh Yakub mjumbe wa baraza la mashekhe, na ilikuwa ndo nianze kukutaja wewe kiprotoko, unisame, tunajifunza. Na wote tuliohudhuria asatidha. Nianze kwa kusema nimeomba kuwaomba wenye hadhara nisimame nisalimie kwa sababu mbili. Kuna hadhara nyingine ya mzee wangu baba yangu sana Sheikh Mhunzi, na wengi tunamjua. Kwa bahati nzuri naye hadhara yake iko muda huu. Lakini ya pili, alfajiri mapema insha Allah tutasafiri na ndugu yangu Sheikh Muhammad Hamisi, kuna pahala tunaelekea. Sasa ili tuwe tumediriki kote, basi nimeomba nisalimie ili niende. Nashukuru ndugu yangu Hamisi pamoja na waandaaji wa hadhara hii ambayo kila mwaka mimi najitahidi na kuhudhuria, wamelikubali hili. Nanyi pia Sheikh Yusuf najua mmeliridhia hili. Salamu zangu zipo zinazonihusu na zipo zinazohusu hadhara. Zinazonihusu, Walidi ni yule yule, Walidi ni yule yule tu, mwalimu wa Madrasa Tadhamun, imamu wa siku nyingi wa msikiti wa Kichangani, mkazi wa Magomeni. Walidi ni yule yule. Ili nalisema kwa ndugu zangu, isiwe imepatikana mabadiliko. Hii ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatuwezi tukapinga. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu kuumba ni kalamu, na baada ya kuumbwa kalamu, Mungu akaiambia andika. Kalamu ikamuuliza Mwenyezi Mungu, wa madha aktubu ya Rabb, niandike nini? Mungu akaiambia uktub makadiri ila an taquma saa, andika mipango yangu mpaka siku ya Kiyama. Miongoni mwa mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi leo kukaa hapa, wale wasimame na kamera na mimi nisimame hivi, na hata hivyo vonyoosha miguu Mungu ameandika. Ikiwa hajui Mungu hapa ungekaaje, basi asingekuwa Mungu, ingekuwa Mungu wa maboksi. Lakini Mwenyezi Mungu Allahu Hayyu Al-Qayyum, kila kinachotokea amekijua kabla ya kutokea. Kwa hiyo miongoni mwa mipango yake huo ukaimu wa shekhe wa mkoa. Hiyo ni mipango ya Mungu tu. Ukiamka ikifika tarehe 2 mwezi wa pili 2023, Walidi awe kaimu wa shekhe wa mkoa. Ni mipango ya Mungu, ilikuja kabla ya Walidi kuumbwa na wote sisi. Kwa hiyo Walidi ni yule yule. Hii inamaanisha nini? Namna alivyokuwa akichukuliwa Walidi zamani aendelee kuchukuliwa vile vile. Tuna desturi hiyo ya hivi vyeo na madaraka kuwabadilisha wanaopewa na kuwabadilisha wale ambao kwamba wamemtawadha mtu wao wenyewe.
Tunao desturi hiyo. Ile ni desturi tu ya kibinadamu, lakini ukweli, ili tupate kutumikiana, kusaidiana, kushauriana, kuelekezana, tubaki vile vile tu. Utabaki utaratibu wa utendaji basi, lakini nafasi ya mtu ibaki ile ile. Na ndivyo hususan sisi watu wa tarika. Watu wa tarika walikuwa hivyo na watabaki kuwa hivyo. Watu wa siasa wana mipango yao, lakini sisi watu wa tarika, hivi vyeo, madaraka haya ni madaraka ya kitwarika, sio madaraka ya kisiasa. Kwa hiyo watu wa tarika hata wakiongozwa, mimi sikuja zamani duniani, lakini nina miaka 50 na kitu duniani. Zamani sikuwepo, lakini nina miaka 50 na kitu. Ikifika tarehe 23 mwezi huu, mimi nafika umri wa miaka 57. Wengi mnanizaa hapa, wachache nimewapita. Nimewaona watu wenye nafasi ya kitwarika ya juu kabisa walikuwa vile vile tu, hawakubadilika, hawakubadilishwa. Nikiwataja hapa msururu, nimemwona fulani, nimemwona fulani, na walikuwa watu wakubwa kweli kweli, hatuwezi kufikia nafasi yao. Narudia, Walidi ni yule yule, ili apate kuwatumikia watu, ashauriwe, ashaurike, apate kufanya hiyo kazi ambayo Mungu ameiandika siku nyingi sana. Na ndio maana wakati nakuja nimeona watu wamesimama ghafla. Tangu zamani sisimamiwi na sasa iendelee vile vile. Tumsalimu Mtume Muhammad. Sawa Sheikh Yakub? Mmoja katika watu walionilea aliwahi kuniambia, ukiingia katika kundi la watu ukawakuta watu wamekaa, Walidi na kuhusia, jioni wewe ndo mpuuzi wa mwisho katika wale waliokaa pale. Nimeambiwa mwaka huu maneno yao mwaka 1984 na Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ukifika pahala ukawaona watu wamekaa hata watatu, basi jione wewe ndo mpuuzi wa mwisho. Vyeo hivi vinaharibu watu, hasa ikiwa ulikuwa unakitaka tangu zamani. Mmoja katika washairi anasema, radhu bil amani wabtulu bihududihim wa khadhu bihara aljiddi da'wan famabtalau. Sawa sawa hiyo Sheikh anasema kuna watu wamepagawa kwa mazoea mazoea tu, kisha Mungu akawaonja akawapa madaraka. Wao wenyewe hawakujua kama ule ni mtihani, wakapiga mbizi katika bahari ya kujitahidi, lakini wakatoka katika bahari hiyo hawakuroa hata tone moja. Tumsalimu Mtume Muhammad. Maneno yanataka darsa ndefu, wakati hatuna. Kwa hiyo Walidi ni huyo. Ombi langu kwenu, mniombee Mungu. Kuombeana kupo. Sisi watu wa kitwarika tunaamini kwamba kuombeana kupo, na dalili ndogo ndogo tu. Ingekuwa hakuna kuombeana, kwamba kila mmoja ajiombee mwenyewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingesema mtu akipiga chafya aseme alhamdulillah, na sisi tumwambie yarhamkallah. Simona, unataka dalili gani tena? Ukipiga chafya sema, alafu wewe uliosikia yule akisema alhamdulillah mwambiaje? Hii yarhamkallah nini? Alafu wewe unajibu vipi? Nini hiyo? Dua hiyo. Kwa hiyo kuombeana upo. Mtu akioa, Mtume anasema tumwambiaje? Kwa neno, kwa mdomo wa Mtume, kwa mdomo wa tumwambie barakallahu laka wa baraka. Si dua hiyo, si dua hiyo. Kwa hiyo kuombeana kupo. Naomba dua zenu usiku na mchana, niombe Mungu subhanahu wa ta'ala. Tangu siku nilotangazwa sijalala vizuri mpaka leo.
Nilishindwa kugoma kwa sababu tangu nyuma huko nagoma nakataa, lakini hii imejikuta nimekubali. Alafu usingizi umeniruka kwa sababu nikiitizama Temeke kila msikiti unanihusu, Kinondoni kila msikiti unanihusu, Ilala kila msikiti unanihusu, Kigamboni kila msikiti unanihusu, Ubungo kila msikiti. Basi mwenzenu tangu siku ile nikitembea hata nikiiona madrasa nastuka, naogopa. Niombeeni Mungu, sio vitu vizuri hivi, niombeeni. Hii haya ni maneno nayasema yanatoka katika nafsi yangu ya kweli, sio zuga. Mimi nina kituo kimoja tu pale kina watoto hawafiki hata 100, macho yananitoka. Leo madrasa zote za Dar es Salaam, misikiti yote ya Dar es Salaam, kofia na kanzu na mitandio yote ya Dar es Salaam. Sio jambo dogo, jambo kubwa. Kwa mwenye akili kidogo anastuka stuka hivi. Naomba dua zenu. La pili, kabla sijaomba ruksa kwenda kwa mzee Muhunzi, wapo watu nimewakuta. Shekhe Ghalib Mwenero, we ni shekhe wa, upo katika baraza eh? Baraza maskini, na mzee Yakub na wengine wote. Vitu viwili naomba. Cha kwanza, tushirikiane kikweli kweli, kushirikiana kuwatumikia Waislamu hawa hawa. Tushirikiane tu, tushirikiane kwa kushauriana, kuelezana, kufundishana Waislamu hawa. Kisha ule mlango ule wa ofisi ya kaimu wa shekhe wa mkoa, kwa kipindi atakachonijalia Mwenyezi Mungu kubaki pale, uko wazi, uko wazi wakati wote tu. Tena mie mwenzenu niliambiwa zamani, maadamu pahala fulani yuko mtu wako, hata akifunga mlango wake uko wazi, basi mlango ule uko wazi. Karibuni sana, hata mkiukuta umefungwa, karibuni. Ila vya kuja pale, alikuja mtu mmoja juzi akajitangaza sana pale ofisini, mimi bwana, akataja madhehebu fulani, lakini hapo katika Uislamu. Nikamwambia utakosea hapa, kwa muda nitakao kuwa mimi ni humu ndani, usilete habari za madhehebu yako kwamba ni bora zaidi, mengine sio, usilete pale pale, usilete kwamba mimi dhehebu langu mimi, tuwe pamoja, tuwe pamoja. Hiyo iko tangu zamani, tangu zamani. Lete fikra pale, vipi tutawakwamua Waislamu hawa katika elimu wote kwa ujumla wao, kwa madhehebu yao. Vipi tutawakamua katika afya kwa ujumla wao? Vipi tutawakwamua katika umaskini wao? Maustadhi hawa, kwa sababu mimi mwenyewe ustazi, kuna ustadhi na ustazi. Mimi ustazi pia kwa miaka mingi, najua kazi ya ustazi ilivyokuwa ngumu. Wallahi, mimi nimeanza kusomeshea barazani, kisha nikahamia ukumbini, alafu nikaja msikitini. Juzi kaja mtu mmoja akaniambia, ustazi, nashukuru sasa alhamdulillah umekaa wewe hapo, tutapata mishahara. Nililia. Naipata wapi mimi? Mimi mwenyewe nimefanya kazi mji huu mwaka wa 33 nasomesha. Kama una habari, mimi nahesabu huu mwaka wa 33 nasomesha. Na alhamdulillah sijasomesha sana, lakini watu wanaoweza kuswalisha niliowasomesha mimi wapo. Hakuna hata mmoja alionilipa fees. Kamuulizeni yule Imamu Idirisa kama kuna siku alinilipa school fees. Naibu imamu wa msikiti wa Manyema kama kuna siku alinilipa school fees. Maimamu wengi nawajua nimewasomesha mimi mwenyewe, watasema siku nkifa, lakini hawajanilipa. Sasa Sheikh Juma, hakuna kulipana school fees.
Basi tusaidiane hawa walimu hawa wapate chochote. Kwa hiyo ukija pale usije ukasema mimi Shia sana, mimi Wahabi sana, mimi Kadiria kweli kweli. Njoo nayo alhali we Kadiria, lakini vipi tutawasaidia Makadiria, Shadhulia, Nakshabandi, Dadrawia, Askaria, vipi tutawasaidia? Tumsalie Mtume Muhammad ili tuende. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tusaidiane sana, hasa wakina mama. Mmoja katika mtihani tuliokuwa nao hapa mjini, wanawake hawajui kabisa dini yao, hawajui. Wanawake hawajui dini, hawajui. Na ukitaka kujua, wewe anzisha darasa alafu fungua maswali, usikie maswali yanayoulizwa kutoka kwao. Sasa tunakaaje na tutaponaje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali hii? Dunia hii haiwezi kutengamaa vizuri. Kwa hiyo nasema maneno haya kutoka ndani ya nafsi yangu kabisa. La mwisho, Ramadhani inakuja, tujitayarishe kuipokea Ramadhani kwa nafsi zetu zaidi kuliko miili yetu. Tunakuwa na desturi, Ramadhani ikija tunaiogopa. Unajua kwa nini? Ramadhani tunaiogopa kwa sababu tumeitizama zaidi miili yetu, wala hatukuitizama kazi ya Ramadhani katika nafsi zetu. Mmoja kanambia, alhamdulillah, umekuwa kaimu wa shekhe wa mkoa mwaka huu, tende nitapata. Tende mwaka huu? Sikosi. Siku 30 nitabunya. Huyu kautizama Ramadhani na mwili. Magomvi yanaanza ya kugombania tende ndani ya Ramadhani, Sheikh Juma na Sheikh Yusuf. Hapana, tuipokee Ramadhani kwa nafsi zetu. Habari ya tende, halua, jelebi, viazi, mbaazi za kupaka, samaki, miogo, tambi, vibibi, hayo mambo baadaye sana. Tuchukue Ramadhani ni mwezi wa ibada, na ibada mwenyewe ni nafsi. Ni mwezi wa kusoma Qur'ani sana. Kuna watu hapa na hakika wapo tangu Ramadhani ya mwaka jana imekwisha mpaka hii hajasoma hata sura moja kamili, labda alhamdu na sana sana Yasini, kwa sababu yeye anazingua zingua. Lakini msahafu juzu 30, hata hao ukiona wanaosoma tajwidi hapo wakina Sheikh Muhammad Hamisi, atasoma makra tu kidogo na Abdallah Rajab ili atunzwe. Lakini msahafu Alif Lam Mim, kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Akaanza Alif Lam, kisha akamalizia minal jinnati wan nasi, sura 114 ndani ya mwaka mzima. Na hakika wengi hawajafanya hivyo hapa, na sisi ndio wenye kitabu chetu. Basi Ramadhani inakuja maustadhi. Zamani sisi kwa tunaambiwa Ramadhani kila siku jitahidi usome juzu moja, ndani ya siku 30 za mwezi umepiga msahafu mzima. Tulikuwa tunasoma hivyo na tunashindana. Sheikh Yakubu, wewe unakumbuka, tunashindana. Unamuuliza mzee una ngapi leo? Anakuambia mimi leo nina 7. 7 unamtandikia 10. Tuliweza kusoma Qur'ani juzu dakika 7. Unaitafuna na hujatupa harfu hata moja kwa sifa zake zile zote zile. Si kuna herufi, kuna sifa za herufi na hujatupa, na sio majaka, neno neno. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Masikia te hiyo? Te ya matemate. Sio alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, unakatwa kita, Hamna kita. Sharti makhariji ya herufi ujue te inatoka wapi. Ndio hivyo. Juzu 10 kila siku, ndani ya siku 3 umetafuna msahafu, siku 3 tena msahafu. Ramadhani imekwisha, una misahafu yako 60 hivi. Sasa kama hatuwezi, angalau msahafu mmoja. Tumsalie Mtume Muhammad. Tuipokeeni Ramadhani kiroho zetu. Na tukifanya hivi, tukaipokea Ramadhani kwamba ni mwezi wa kusoma sana Qur'ani, mwezi wa kusimama sana, mwezi wa kuleta istighfari sana, mwezi wa mawaidha sana, mwezi wa darasa sana, mwezi wa kufanya mambo ya kheri. Hata hawa sokoni hawatatubabaisha wa kupandisha sukari na miogo na jelebi, kwa sababu hatuna habari nazo. Sisi habari yetu Ramadhani tarawehe, Ramadhani tahajjud, Ramadhani tasbihi, Ramadhani Qur'ani, Ramadhani kadha wa kadha. Tunachokipata tunafuturu, miogo yote itashuka bei. Lakini kwa sababu tunaacha nafsi zetu, tunaangalia matakwa ya miili yetu, lazima wale watu sokoni watupandishie sukari, miogo, michele na kitu kingine. Tumsalie Mtume Muhammad. Basi nimeona nimalizie kwa maneno hayo. Ramadhani mwezi wa baraka unakuja, tuipokee Ramadhani kwa nafsi zetu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.